Dar Live Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Zari anazidi kujisifu sana na anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wako very very gross, na Zari bwana anaonekana bado nyota yake inang'ara, lakini pia ni mmoja kati ya mtu ambao ni angafu sana, na unaweza ukasema kwamba nyota yake bado ina shine. Na maneno hayo hapo sijaweza kusema mimi hapa, bali ni Zari mwenyewe pia ameweza kufunguka na the way ambavyo yeye kama yeye amekuwa akijiona katika maisha yake kwamba ni mtu wa aina gani, kwa sababu Zari unaweza kuona kabisa kwamba ameweza kuposti picha ambayo akiwa kwenye gari lake BMW ile pale Range Rover na kuweza kuandika kwamba there she grow again, akimaanisha kwamba pale unamuona bado anazidi kung'ara tena. So bwana Zari ni mmoja kati ya watu ambao tumeona wakipitia matusi mengi sana, maneno mengi sana kutokana na vile the way watu ambavyo wamekuwa wakimchukulia Zari the Boss Lady. Lakini Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawajali sana maneno ya mtu ambayo amekuwa akiongea wala mtu gani amekuwa akifanya kitu gani, bali Zari ameonekana kuwa strong enough na hataki kabisa kuona kwamba mtu fulani amekuwa akizungumza yale, mtu fulani amekuwa akisema haya, bali yeye amebaki kuwa yeye kama yeye na hataki kabisa mtu yoyote azidi kumwandama au azidi kumsakama, bali aliendelea kuendelea na maisha yake na kuona jinsi gani ambavyo anaweza kusukuma gurudumu katika maisha yake. By the way, Zari tunajua kabisa ni mmoja kati ya watu ambao kweli wamekuwa wakifanya vitu vizuri sana na amekuwa akifanya vitu vya kuaminika sana, na kitu hicho hapo ndicho ambacho utaweza kuona kwamba Zari ni mmoja kati ya watu ambao lazima uamini tu kwamba amekuwa akipata sifa kubwa sana kwa kila mtu, na mtu yoyote lazima angeweza kumpenda Zari kwa situation ambayo yeye angeweza kuwa nayo. So Zari atabaki kuwa Zari na atabaki kuwa moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiheshimika sana kwa maendeleo kwanza ambao amekuwa akiyafanya Zari, basi mtu yote lazima angeweza ku appreciate tu kwa kila kitu ambacho Zari angeweza kukifanya. Lakini pia lazima ujue tu kwamba Zari ana haki ya kusema kwamba yeye nyota yake inazidi kung'ara, kwa sababu Zari anazidi kukusisitizia kwamba yeye ni mmoja kati ya wanawake ambao sio artist wala sio comedian wala hana chochote, lakini bado anazidi kupendwa. So wewe unaweza ukawa bongo movie, unaweza kuwa nani, lakini at the end of the day bado usiweze kumfikia Zari the Boss Lady. So hapo utaweza kuona Zari ni mwanamke wa aina gani. So Zari labda angekuwa actor ndo ungeweza kuona labda Zari ameweza kupata jina lake kwa sababu ya uactor, lakini Zari ni mwanamke tu ambaye yupo mama nyumbani akiwa na business zake, lakini amekuwa akipendwa sana na jina lake limekuwa likipaa sana na kila mtu hilo amelikuwa akiliona wazi kabisa, na mtu yoyote yule asingeweza kuongea chochote kuhusiana na mapenzi ya Zari the Boss Lady, lakini pia na Diamond Platnumz. So kila mmoja amekuwa akizungumza yake, lakini bado ukweli utabaki pale pale kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye anajielewa. Zari anazidi kutudhihirishia kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanaendelea kukua, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, na ni moja kati ya watu ambao mwenyewe amekuwa akijikubali sana kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya katika maisha. Ni kweli kabisa Zari ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipata heshima kubwa sana kutokana na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na ndio maana kila mmoja asingeweza kumwataki Zari kama vile ambavyo mtu yoyote angeweza kumwataki, bali kila mmoja tu angeweza kuona ni jinsi gani ambavyo Zari amekuwa akipendwa, lakini pia amekuwa akijikomiti kwa kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya. Na hapo ndipo utaona Zari the Boss Lady ni mtu wa aina gani, lakini pia Zari the Boss Lady amekuwa na heshima kubwa gani katika jamii. So kitu hicho hapo sio kitu ambacho unaweza ukachukulia poa ama ukachukulia easily, lakini lazima tu uamini kwamba Zari ni bonge moja la boss lady na mwanamke ambaye anajitambua sana. So bwana Tanasha Donna Oketch always akiwaga katika ubora wake, basi huwa ni bonge moja la mwanamke pia ambaye anaonekana na anaonyesha yale matumaini ya kwamba Yeye kama yeye ni mmoja kati ya wadada ambao wangeweza kutimiza ndoto zake bila kutumia vitu ambavyo havifai katika jamii yake, lakini pia ameonekana akipigania maisha makubwa sana kwa ajili ya mwanae Naseeb Junior. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akijivunia sana Tanasha Donna Oketch, na kimekuwa kikikaa katika masikio ya watu na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni bonge moja la genius, mwanamke ambaye yupo very very genius na yupo strong enough, na kila mmoja hilo lazima alitambue kwamba Tanasha Donna Oketch she is one of the best female artist ambaye kusema za ukweli amekuwa akipendwa sana na kila mtu, lakini pia kila mtu amekuwa akikubali zile hustling na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch, na ndio maana Tanasha Donna Oketch ni ngumu sana kwa mtu yote kuweza kumwambia vitu ambavyo havieleweki, lakini mtu yote pia angeweza kuwa pamoja na Tanasha Donna Oketch at any situation. So bwana Zari ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kumpenda Diamond Platnumz, lakini pia Zari ni mmoja kati ya watu ambao wanajiuliza kwamba ikiwa mtu at the same time huyo huyo anakupenda, lakini pia at the same time mtu huyo huyo pia hakupendi, basi ni kitu ambacho Zari ndicho ambacho kimekuwa kikimsumbua sana, na ikionekana kabisa kitu hiki hapa amekuwa akimlenga Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawaeleweki kabisa katika mahusiano ambayo yupo Zari the Boss Lady, lakini pia katika mahusiano ambayo yupo siku zote, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya baby mamas wa Diamond Platnumz kushindwa kuelewa kabisa kwamba wapo katika thamani gani au wapo sehemu gani katika mahusiano yao. So ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja lazima tu angeweza kujiuliza mara kumi kumi. So Zari kama vile kweli wiki hii hapa kweli ilikuwa ya moto sana kutokana na ile situation ambayo iliweza kumkuta mwanaye, ambapo mwanaye aliweza kujitangaza kwa yeye ni gay, na kitu hicho hapo kikawa ni kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza sana kichwa, kwa sababu mzazi yoyote yule asingekubali mwanaye awe katika situation ile pale, na ndio maana Zari the Boss Lady ni kama vile alimkuta na akaweza kuongea maneno hayo hapo ambayo aliweza kuongea. Lakini all in all bado tutabaki pale pale kuona kwamba Zari ni moja kati ya wanawake ambao ni majasiri sana, lakini pia ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakijirespect sana na wakiamini kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea ni sake of God, na kitu hiko hapo ndio kitu ambacho siku zote Zari the Boss Lady amekuwa akikifanya na kimekuwa kikiwa mtambukwa kwa mtu yoyote ule. So bwana Zari ni mmoja kati ya watu ambao lazima waaminike tu, lakini pia kila mmoja lazima atambue kitu ambacho amekuwa akifanya Zari ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwa na thamani kubwa sana na pia vikieleweka sana katika jamii. So mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimekuwa nikikuambia, kwa sababu nimeweza kukusogezea update zote zile ambazo wewe kama wewe ulikuwa haujui, lakini nimeweza kukufafanulia, nimeweza kuambia kila kitu. So unachotakiwa kukifanya wewe sasa hivi ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Ebana, we are live on Trends.